Good morning to you and to Kenyans from wherever they are watching us from. And as you can see, we are not in the city, we are in the great county of Uasin Gishu. To be specific, we are at the Moi Barracks right here in Eldoret. Many of those who know about the military, this is the 9 Kenya Rifles Battalion right here. We have 9 Kenya Rifle Battalion, but I'll be telling you all about them a little bit later. But we are here because we are expecting the recruits who have already been here for more than 6 months to be also having their day, their graduation ceremony, so to speak, during their pass out. And as you can see, I'm with my colleague Nancy Okware. We've been together since 2 a.m. in the morning.
Yes.
Yes, and just making sure that everything here is planned well. Maybe you can paint the picture for us.
Yeah, thank you so much, Ben Troy Njue.
Basi ningependa
Na bila shaka mtazamaji, kama alivyokueleza ni kwamba tulifika hapa saa 8 za usiku, na mtazamaji, cha kukujuza ni kwamba tulipowasili tulidhani kwamba tutakuwa sisi ndio tumefika wa kwanza, lakini hali ilikuwa tofauti, manake mwendo wa saa 8 usiku, amini usiamini, wazazi, marafiki, jamaa, kila mtu ambaye ana mmoja wa wale makurutu ambao watakuwa wanafuzu leo hii walikuwa tayari wamewasili.
mwenzangu Pili Kufanya itifaki kuweza kutambua kuwasili kwake Vice Chancellor National Defence University of Kenya ambaye ameshawasili kuanza kuwa nasi,
Kulikuwa na msafara mkubwa sana pale katika lango kuu, magari yalikuwa yamejaa pale kuonyesha kwamba ni watu ambao walisafiri kutoka katika maeneo mbalimbali ya humu nchini wakiwa na ile hamu ya kuona tu jamaa zao ambao wamekuwa hapa kwa kipindi cha zaidi ya miezi 6.
Luteni Jenerali David Kimaiyo Tarus kuwa nasi katika hafla hii kufuzu kurutu wa kijeshi Vice Chancellor National Defence University Kenya.
Na mtazamaji, kama unavyoona nyuma yangu ni kwamba familia wako hapa kwa wingi, wamekuwa hapa kuanzia mwendo wa saa 8.
Pia nifanye itifaki kuweza kutambua kuwasili kwake Commandant Kenya Military Academy Meja Jenerali Gerald Arimi ambaye ameshawasili kuanza kuwa nasi katika hafla hii ya siku ya leo.
Waliruhusiwa kuingia hapo baadaye baada ya zile shughuli muhimu za usalama kufanyika, na wako na tu ile hamu ya kushuhudia jamaa zao, marafiki zao wakipiga hatua hii katika maisha yao, ikizingatiwa kwamba wamekuwa hapa katika kipindi hicho cha miezi 6 na wanatarajiwa kuwa leo hii watakuwa makurutu, lakini wataondoka hapa wakiwa majeshi na watakuwa wanapelekwa kufanya kazi humu nchini katika vitengo vitatu vya jeshi humu nchini, ikifahamika ya kwamba kuna wanajeshi wa anga, kuna wale wanajeshi wa majini na vilevile kuna wale wanajeshi wa nchi kavu.
Ameweza pia kujiunga nasi msaidizi wa mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya anayehusika na masuala ya wafanyikazi, ugavi na uratibu katika makao makuu ya majeshi ya ulinzi ya Kenya, Meja Jenerali Peter
Hivyo basi watakapoondoka hapa, basi hayo ndio mambo ambayo watakuwa wanafanya.
Kipketer Limo, miongoni mwa maafisa wa ngazi za juu wa majeshi ya ulinzi wanaojiunga nasi,
Vilevile wale wanajeshi ambao wamefanya, wale makurutu ambao wamefanya vyema wakati wa mafunzo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa, watakuwa wanatuzwa katika hafla hii ambayo itakuwa inaongozwa na Rais William Ruto.
yupo pia pamoja nasi Jenerali anayesimamia majeshi kanda wa magharibi,
Na sasa pia ningependa kumkaribisha tena mwenzangu Ben Troy Njue atueleze tu mengi zaidi kuhusiana na yale ambayo tunatarajia leo hii hapa katika chuo hiki.
Meja Jenerali Jeff Mungai Nyaga ambaye ameshawasili kuanza kuwa nasi. Miongoni mwa maafisa wa ngazi za juu wa majeshi ya ulinzi na hali kadhalika mdokezi wangu ataweza kuniletea waheshimiwa wabunge walioweza kuchukua nafasi zao kwenye jukwaa rasmi.
Very well, just like my colleague Nancy here said, we are expecting over 5,000 recruits to be graduating this morning. And just to point out some of the things that they have been working on for the last more than 6 months. One is the drills, you know, the marching.
Basi studio, tuendelee na burudani tunaposubiri mita kuwadia tu ili tuweze kupokea gwaride rasmi hapa uwanjani.
They have been working on that. They have also been working on weapons and also marksmanship and also character development.
Studio tafadhali.
Not the social media one, but character development as well. We do expect the president also to give them some pearls of wisdom. Remember, the president, he will be here on his capacity as the commander-in-chief. And since we are here in the Moi Barracks, allow me just to point out a brief history of where we are. Just like I say, this is the 9 Kenya Rifles Battalion. We have 9 Kenya Rifles but infantry battalions in the country, beginning with 1 KR, which is based in Nakuru. Then we have the 3 KR, which is based in Lanet in Nakuru. Then we have 5 KR, the Fighting Five, which is based at Gilgil. Then from there we have the 7 KR. 7KR, they are the Maroon Commandos. You remember the Amka Kumekucha song? Those are the guys behind that song. And from 7KR, we have 9KR, where we are right now. Then we had 11KR, but that's a story for another day. We skipped 13. So we also have 15KR, which is based in Mariakani. From 15KR, we have 17KR, which is based all the way in Garissa. And then we have the 19 KR in Mombasa. And also, don't forget the Manda Bay, that is 21 Kenya Rifles Battalion. Those are the 9 battalions that we have in the country. And allow me to just point out the history of this place, which started out way back in 1955 in Lanet as King's African Rifles. You remember that we, Kenya, Uganda, and Tanzania, we had a joint army that during the, yeah, before independence, and that is why one of the training facilities was in Lanet, which later gave birth to this recruit Training College, RTC, the famous RTC in Eldoret. That is where we are. In 1961, the training halted due to the independence and changed from East to African Training Center. 1961, 1970, the name changed to Armed Forces Training College. Remember, it was at Lanet, then it was brought here. But in Lanet, we still have another military college, that is the Kenya Military Academy. Where we are is for the servicemen. In Lanet is for the officers. So here we're expecting over 5,000 officers to graduate as Officer 3 or privates. You've had Saving Private Ryan in one of the movies. So they are graduating here. And from there, they will be separated into the three. They've already been separated from the Navy, Army, and the Air Force, but they will go and gain further training in regards to military. So it's not just the only training that they had here, and they will also do trade tests. You find others will be going for the mechanized brigade, you find others in the infantry, you find others in the artillery.
Ningependa kutambua uwepo wake mbunge wa Kilgoris kwenye jukwaa rasmi, Mheshimiwa Julius Sunkuli, ambaye ameshawasili atakuwa nasi katika hafla hii ya siku ya leo, na hali kadhalika niweze kutambua kwa pamoja our corporate partners from the banking institutions ama various banking institutions waona wameweza kuwasili.
So they will also gain much, much knowledge in regards to that. We do expect the Commander-in-Chief right here to be officiating this. And there's something also I also wanted to point out is that right here at the RTC has been ground for the training of recruits for so many years and has made Kenyan soldiers among the best in the world. Why am I saying this without batting an eyelid? It's because we have seen our Kenya Defence Forces officers go for peacekeeping missions, be it in Sierra Leone, be it in Sarajevo, be it in Zimbabwe some couple of years back.
Nimeona wenzetu kutoka Cooperative Bank of Kenya, Absa, Equity Bank, miongoni mwa institutions zetu zinazopeana maswala ya fedha.
That is why they're always, always in the United Nations peacekeeping mission.
Hali kadhalika ningependa kutambua kuwasili kwake mwenzangu mkuu wa itifaki na hali kadhalika katibu wa sherehe za kitaifa Bwana Mike Kitok ambaye ameshawasili.
And I spoke to one of the generals and he said the key is discipline. So we do expect the discipline forces here. This place will be filled with soldiers from the Kenya Navy, Army, and also Air Force in the next couple of minutes as soon as the head of state is here.
Nikuombe kwa heshima uweze